We ni nani? Mbona umekuja umesimama hapa? We, nimeambiwa nisiingize mtu huku. Nafikiri huku ni sehemu tu ya kuingia ingia ovyo. Mbona umevaa miwani meusi usiku? Toa miwani nikuone. Usikute ni mamdogo amejibadilisha katika umbo la msichana wakati mamdogo ni mzee. We ni nani nakuuliza? Mi sikujui bwana. Manake ninavyokuonaona, nikikuingiza huku ndani shangazi Kipusa na Baba Dorian watakuja kuninyonga. Nitoke kitu kizito. Sitaki. We ni nani? Jieleze kwanza hapa nikuelewe, alafu piga simu, mpigie simu shangazi Kipusa na Baba Dorian, wakikubali uingie, mi nakuingiza, niongee nao mimi.
Hebu nitokee wewe, unaniuliza maswali kama nani? Eh? We nani? Niulize maswali getini, niulize maswali naingia ndani kwangu vipi bwana? Una shida gani we binti? Mimi ni mamake Imelda. Upo? Mimi ni mamake Imelda, ndo mwenye nyumba hii na ndo nimeamua kuja nyumbani kwangu, naomba unifungulie nikae. Sijui Dorian nimemkuta ama huyo Shanteli sijui nimemkuta ama Imelda mwanangu mwenyewe sijui yupo ama hayupo, kwa sababu huyo ndo aliyenileta hapa na ndo nataka nimuone. Sasa vipi mwenzangu, mbona nitumbulia macho, usinifungulie mlango nikakaa nikajilia vya kwangu? Ndo unavyoambiwa hivyo ukaribishe wageni kwa kuuliza maswali kama polisi eh?
Mama Imelda, Mama Imelda gani? Imelda si ninasikia mama yake hayupo, mama yake alimkataka, ama ndo wewe ulimkataa Imelda? Sasa sikiliza nikwambie, mimi sikuruhusu uingie huku ndani. Walikataa nisiingize mgeni ndani. Wapigie simu, wapigie simu. Mimi nitajuaje wewe mama Imelda kivulivuli eh? Wapigie simu waambie kwamba umekuja, alafu waongee na mimi nikuruhusu uingie, la sivyo hakuna mahali unaenda. Utasimama hapa hapa na sitokuruhusu uingie sehemu yoyote. Utabaki na hiyo miwani mpaka itakuwa meupe. Shauri yako eh, yaani itakuwa meupe. Wewe unavaje miwani ya giza kwenye giza? Hata mi mwenyewe nilikuwaga ni star, siwezi kuvaa hivyo eh.
Wewe wacha kunichosha akili, umesikia wewe ha? Umesikia wewe ndondocha? Maanake ukiona nyumba za matajiri mengi, mmoja ambaye hana akili, huyo ndo ndondocha lenyewe la kuzalisha pesa. Sasa ndugu yangu, nipishe niingie. Undondocha wako huko, umesikia? Kama ni undondocha, endelea kula zako pumba. Niache mi niingie nikawasubiri hao watu wawili. Namtaka mtoto wangu. Hicho tu ndo kitu ambacho nimekuja kukifuata hapa. Umesikia ndondocha? Sina kazi na kitu kingine chochote kinaweza kikabaki, lakini mtoto wangu kwa sasa ni muhimu sana kwangu, kwa sababu huko anakoendea anaenda kuwa mtamu. Ndio maana mimi Mama Imelda nimerudi, Jacinta nimerudi, nina mambo yangu jamani. Jacinta mimi eh? Eti namkosaje mtoto wangu kisa kuambiwa na huyu sijui ndondocha sijui kitu gani? Ai jamani, Dorian ameanza lini kufuga mandondocha haya jamani? Mbona nilimwacha yuko vizuri tu, mi maswala mandondocha siyawezi.
Unaniita mimi ndondocha? Sasa ili ndondocha alitaki uingie ndani, ndondocha limekuzuia. Kaa hapo, hutoingiza pesa, utaleta mkosi huku ndani. We kaa hapo, ndondocha limekataa. Na mashetani ya kwetu pia yamekataa. Kaa hapo nje. Umetoka usitaria Australia gani? Kakae hapo nje.
Wewe mwanamke, acha kujidai, kwani umuoni Jerison amesimama hapa nje? Mbona kuwa na madharau wewe, kigari chenyewe cha mkopo hiki. Ungenunua kwa pesa yako wewe, ungetutoa roho. Eh? Wewe, sikiliza nikwambie wewe. Wewe ni mpenzi wangu, mimi Jerison. Haijalishi kwamba tumepitia mambo mangapi, lakini we Zawadi, mimi nakujua kama mpenzi wangu. Vipi, mbona hivyo? Mbona unagubu kiasi hiki? Au umeokota vizee huko vimekununulia gari, sasa unamwona Jerison ambaye ulikuwa unamwona kama mfalme. Wewe si ulikuwa unanitaga mfalme wewe, ama sio wewe? Eh? Saizi unaniona kama kitakataka kwa sababu umenunua hiki kimkweche. Fadhali gari lenyewe lingekuwa gari, fupa la kuku hili.
Oh, wow, mwanaume king'ang'anizi sana wewe, unaonekana kabisa. Hivi Jerison, wewe ni nani? Manake naona sasa mnanizingazinga, mara uje wewe, mara kaje kale ka mwanamke kako, basi shida tupu. Nenda kwa Tina babu. Mimi nimeshasema sikutaki na nimeshachoka na wewe Jerison. Kweli nilikupenda, nikwambie tu ukweli, kama ulivimba bichwa kwa mimi kukupenda, jua sasa yule mwanamke ambaye alikupenda naye amechoka, ameamua kuendelea na maisha yake. Unanifuatia nini eh? Nikuulize tu, unanifuatia nini? Unataka tuendelee kukugombania eh? Ndugu yangu umepotea. Kukugombania haiwezekani hata kidogo. Mimi sasa hivi sina huo muda, na kama nina kababu kangu kanani Weka vizuri, naendelea na maisha yangu vizuri, wala hata usijali. Mimi nakapenda sana ako kababu. Maadamu umenipatia we mwenyewe ndo kabisa, yani nampenda zaidi zaidi ya zaidi. Aya, toka kwenye gari yangu.
Zawadi, Zawadi, umesema mpenzi wangu, mpenzi gani tena? Eh? Mimi sina mpenzi zaidi yako. Huyo mwingine ambaye umemwona ni nani? Na alikuja kufanya nini? Aliongea kitu gani? Kwa sababu sikumbuki kama mimi na mpenzi mwingine. Hebu nikumbushe, huyo unayemwongelea ni nani? Hmm? Ama ni wewe umekuja katika picha la ndoto? Kwa sababu mimi nakumbuka nilikuwa na wewe tu. Sema wewe, tatizo lako madharau mengi. Hmm? Unaniona Jerison sina kazi, unanidharau dharau. Unafikiri kwamba mimi nitakapo nikuchekecheke, eh? Si ndio? Na baadaye ulivyoniona nakupenda sana ukaamua kuondoka. Maanake mtu anapokugombeza, anapokujibu majibu ya kijeuri, tambua anakupenda, lakini hataki kukuonyesha upendo wake. Ukaamua kuondoka, ukaenda kwa vizee, mpaka umepata gari la haraka haraka. Huyu hii itakuwa ni mzee huyu amekuonga. Maanake kwa kuongwa mjambo nyinyi.
Maskini Jerry, mwendo umeumaliza. Humjui mpenzi wako kwa sasa eh? Haujui kwamba una mpenzi au umekaa hapa unaninjoi Zawadi eh? Miss Tina, nenda kwake. Alinifata jana akawa ananiuliza kuhusiana na wewe. Kwa hiyo wai katengeneze penzi lako, maanake alizikamata meseji zetu. Sasa sijui utaishije ndugu yangu, kumbe unatembea na mtoto wa bosi, ndo maana unaniletea nyodo. Niache jamani, na kigari changu nimenunuliwa na nani umesema eh? Wazee. Wazee wazuri bwana, wazee wanajua kulea. Wazee unafikiri kama nyinyi vijana, leo umerukia hapa, kesho umerukia pale, kila buyu unataka uonje, asali yote ya kwako wewe eh? Wazee akishatulia ameshatulia na kitu kimoja tu. Sasa mwenzangu, na wewe angalia usije ukafa na maradhi, maanake ninavyomwona yule Tina bado kidogo tu atakufukuza na dharau zote zile alizokuwa nazo utopumua. Grayson mume wangu, mbona sijamuona huyu Otto? Ina maana Otto ajui kwamba wewe babake ulipata matatizo. Hata kuja hapa nyumbani jamani, akaja akakusalimia, akasema hata akatujulia hali. Ina maana huyu mtoto mbona amekuwa na roho ngumu namna hii? Yaani ameukaza shingo, sijawahi kuona, sijawahi kujua kama mtoto wangu anaweza akafanya mambo yote haya. Otto mbona amekuwa na roho ya kikatili hivi? Na ndio maana hata hapati baraka, anaoana na watu wa ajabu ajabu, kwa sababu angekuwa ni mtu mwenye akili timamu angepatana wapi na hawa wanawake ambao mpaka anakuja kumteka babake mkwe? Hiyo si laana mume wangu, ni laana kabisa. Lakini hawa watoto wa siku hizi hata ukiwaambia hawawezi kukusikia. Yaani wao wanakuwa wanafanya mambo yao na wanaona kile ambacho wanakitaka wanakiona kama ni sahihi, kumbe sio sahihi. Mume wangu, Mzee Grayson, hebu niambie.
Tatizo la wewe mke wangu, wewe ndo haumjui huyo Otto, lakini mimi baba yake namjua vizuri kijana wangu. Ana roho ngumu, hajawahi kuwa na roho laini. Hasira yake naijua, ni kwa sababu sijamwachia kitu chochote. Na unafikiri mke wangu mimi naweza nikampa Otto kitu chochote? Kitu chochote? Yaani mimi mzee Grayson nimetafuta, halafu nimpatie Otto? Na nikasema atakaa hapo, nakwambia kama alivyokuja duniani, na wala sitompa hata kitu kimoja. Hata ikitokea nimeanguka sasa hivi, mtu akampatia kitu chochote, nakwambia nitaanguka, nitaanguka na nitamwangusha na huyo mtu. Tena mke wangu, sije ukasubutu hata kidogo kwenda kinyume na matakwa yangu, kwa sababu mke wangu, hayo mambo ambayo nitakayoyafanya dunia yenyewe itakushangaa. Yaani jeneza litakuwa linacheza, linageukia kushoto, linakwenda kulia, linakwenda linaruka juu, na mzimu wangu utawatesa siku zote. Nisikusikia hata siku moja mke wangu, ikitokea nimetangulia, sitaki kabisa mtu ambaye anatakia baba yake kifo. Huyo ni kijana wa design gani? Mjinga kabisa huyo.
Baba Otto, Otto bado ni kijana wetu, haupaswi kumwachia radhi za namna hiyo. Ni kijana wetu baba. Sasa ukimwachia radhi za namna hiyo, mume wangu hatoishi vizuri hapa kwa dunia hii. Msamehe, ni kijana ambaye ana akili za kipumbavu, lakini siku akija akigundua makosa yake, nadhani anaweza akayasahihisha vizuri. Mume wangu, najua Otto amekukosea. Naomba tena kwa mara nyingine, mimi kama mama yake niweze kuzungumza naye, nimwambie aelewe thamani ya wewe baba yake.
Kwa sababu una thamani kubwa sana kwenye hii dunia. Na hisi Otto hajalielewa hilo. Inabidi kwa sasa alielewe kwamba wewe ni baba yake. Na ikiwa mume wangu akiweka tena kichwa kigumu, basi hayo uliyoongea yatabaki kama yalivyo, mume wangu. Na kuomba baba.
Niseme nini mke wangu? Maadamu umesema mwenyewe kwa mdomo wako, wacha nikuache uende. Yule kichwa kibovu akiweza kurejea katika mstari kama mtoto, hey, mi mwenyewe nakwambia mama Otto, yaani nitashangaa, nitashangaa, lakini ninavyojua Otto na roho yake ngumu na kichwa chake kizito, sidhani kama ataweza, sidhani kama ataweza. Na nakwambia mama Otto, hey, humjui kijana wako kumbe vizuri. Haya, wacha nimwachie mama na mtoto mkapate kuyajenga. Angalia yasije akajengeka vibaya, ukaja na mapresha. Mi nataka niende nikanywe kapombe. Wewe presha uziache kwa Otto, ukirudi nyumbani urudi vizuri. Mimi nimechoka kukuuguza.
Mwanangu, mbona unapendeza sana? Yaani we mrembo jamani, we mrembo. Hivyo wanaume wako wapi jamani, hawakuoni mwanangu unavyopendeza? Yaani Jessica, unavutia sijui kama kitu gani. Mwanangu, tuachane na hayo. Unajua leo nimekuitia nini hapa? Huyu baba yako nakwambia haniachi nikakaa nikatulizana mwanangu. Ndio maana nimekuita hapa nikasema ngoja tuje tuongee mawili matatu. Samahani mama kama nitakuwa nimekupotezea muda wako wa kwenda huko kazini. Naelewa mama. Ila umependeza jamani. Jamani kuna watu duniani ni wazuri. Fatuma Kibadule nilikuwa wapi? Mbona mie nilikuwa hivi? Jamani Jessica, we mzuri wewe. Hey, lakini unaonaje? Hata familia yenu wote wazuri. Haya mwanangu, baba yako ananifukuza hapa, ananiambia niondoke, eti mimi hapa sio nyumbani kwangu, alinileta kwa ajili tu ya kuja kumwamshia popo mama yako. Amsha popo unaijua mwanangu? Unaielewa amsha popo? Mamdogo na vituko, lakini hayo maneno yote hayo mamdogo unayatoa wapi? Mamdogo. Alafu mamdogo, mimi ndo ambaye nilikukabidhi hicho chumba. Baba hana mamlaka yoyote ya kuweza kukuondoa hapa. Mimi ndo nimekupa kile chumba, utakaa muda wote utakaoutaka wewe. Kile chumba ni cha kwetu na hii nyumba ni ya kwetu. Huyo baba anakufukuzaje? Nani amemwambia kufukuze? Yuko wapi kwanza huyo mzee? Manake tokea nikiwa nikija hapa simkuti. Mwambie tena asisubutu. Ikiwezekana mfungie nje. Baba yangu ndiyo, mfungie nje, alale hapo nje ili akili mkae sawa. Kwa sababu namuona sasa yeye analeta vitu vya ajabu. Amsha popo? Amsha popo ndo nini mamdogo? Hapo sijakuelewa. Umeniacha. Kwani kulikuwa kuna mapopo huku mlikuwa mnakuja kuamsha? Ama ni kitu gani ambacho hicho unachojaribu kuniambia? Hebu funguka, niambie kwa uzuri kabisa ni kitu gani hicho. Lakini baba hapaswi kukufukuza hapa. Mimi ndo ambaye nimekuweka hapa na utakaa hapa. Amsha popo mwanangu, si ile kumfukuza mamako wapi nimweke vikorombezo vya ukewenza. Mimi ni akiweka chakula chake hapo, mimi nijaze mafuta na michuvi. Mume wake ashindwe kula, waanze kugombana. Basi aone maisha karaa aondoke. Ndio hiyo inaitwa amsha popo. Nikamwamshia popo wapi sasa hivi unamwona hapa hayupo. Babako anaona nimeshamtolea ile karaa na mimi ananifukuza. Ananiambia kazi yangu nilikuwa nafanya kazi chafu. Mara nikamatwe kalio, samani mwanangu kama nitakuwa natoka naye. Lakini ndio hivyo babako ananiambia mara nimeshikwa kiuno, mara nimeshikwa nywele, nimeshikwa wapi. Lakini hiyo ilikuwa ni kazi yangu. Sikutaka kuwa Fatuma Kibadule ambaye nilikuwepo, ni kwa sababu tu ya shida na dhiki zangu. Lakini sasa hivi mwanangu nimeamua wazungu wanasema kusato, seto na maisha yako. Ndio hicho nilichoamua kufanya mwanangu. Sasa naona watu wanataka kunirudisha tena kule ambapo nilipotoka. Mbona ananifanyia hivi babako? Mbona anakuwa na vimbwanga? Nikajua basi babako ule upara basi utakuwa na akili. Kumbe kabeba kovu. Yaani nilikuwa hata sijui jamani. Sasa hivi ndo nashangaa. Mamdogo, hebu tulizana. Baba akufukuze, amekupatia sehemu yoyote ya hii nyumba? Sio yeye, hana hati ya hii nyumba. Hawezi kukufanya chochote. Tena unatakiwa utambe hasa, utambe kabisa. Mamdogo, mimi nitakupatia mtaji wa biashara, uweze kufanya biashara, wala hata usijali. Umesikia eh? Baba akutake asikutake, ni wewe na maisha yako. Ila pale nimekupa ukae wewe. Baba yangu alishindwa kumuokoa baba yake ambaye ni baba yake mzazi. Lakini wewe hata babu alikuwa akuhusu. Uliumia, ulimtafuta, ukampata na ukamrejesha kwetu salama.
Kwa nini tusikutunze? Hata mdogo wangu Josephine akija kusikia haya atakukabidhi tena na zaidi ya hichi ambacho mimi nimekupa. Unastahili heshima. Kwa hiyo utakaa pale mpaka nitakapokuja kuamua kama nikipata hela niweze kukutafutia na wewe sehemu yako, hata kama ni ndogo, ukae. Hey, jamani Fatuma Kibadule leo jamani nimepata jamani, mtoto kanipatia zawadi. Mimi naenda kuwa mfanya biashara tena. Jamani mambo yale ya Ahmed sijui vitu gani ndio yameisha tena. Jamani mimi Jessica, Mungu akubariki. Yani akushushie mi baraka yani kama yote, hadi nashindwa kuongea ujue. Yani kupatiwa nyumba, unapatiwa na biashara. Wewe nani angeweza kuamini kwamba Fatuma Kibadule naweza nikayapata yote hayo? Hey, jamani wewe. Mungu akushushie rehema zake zote, mabaraka yake yote na kila kitu yani akuwekee. Yani akumwagie, sio akushushie, akumwagie mwanangu. Asante sana jamani Fatuma Kibadule, umenitoa mbali mimi jamani. Fatuma Kibadule natamani kama nilie hivi, nipige ukunga jamani kwa yale maisha ya shida ambayo nimepitia. Hey. Hivi unanielewa? Sijui unanielewa, sijui unielewi. Yani naona kama mwanangu, yani sijui yani nikwambiaje, yani hiyo furaha ambayo niko nayo yani huku kwenye moyo unapanda mnururisho fulani hivi, yani sijui nikwambiaje, yani sijui unanielewa mwanangu. Kwani mama ulikutwa na nini? Hebu niambie, maanake hiyo simu ilivyopigwa huko shule, yani nilichanganyikiwa hata madaftari sasa hivi sijui nimeyatupa wapi. Mama, ni nini ambacho kilikuchanganya namna? Ni nini kimekuangukia? Manake mama, mimi nilikuacha unaendelea salama kabisa huko vizuri. Ni nini tena? Ulikuja kufanya nini? Mama, mimi nimeshakwambia maugomvi ya ajabu ajabu, angalia sasa. Wanataka kukutoa na macho. Ni nani huyu alifanya hiko kitendo? Manake mimi hata sielewi. Unaponiambia dada Sara amekupiga namna hiyo, wakati dada Sara mwenyewe anaga mikono ya kupiga namna hiyo. Unajua unakuwa unamsingizia. Mama bado unaendeleza kesi. Wakati mwingine hata ukute mamangu hujaumia. Sema umeamua tu kuja hospitali kuja kufanya mambo yako ya kuexaggerate. Mama, yaani unataka sisi tu tupate mahangaiko. Si ndio mama? Hivi unafikiri mama uko shuleni si hatutaki kusoma, kila siku ni kukimbia tu mtiki mtiki tunakuja nyumbani. Mbona una nguvu namna hiyo kama kweli unaumwa? Hivi Rose, nikuulize, mimi ni mama yako ambaye nimekuzaa. Unajua namna ambavyo nilipata shida? Ama unazungumza tu kwa sababu umeamua sasa kuzungumza? Huyu alinipiga yule mtu mfupi na alinipiga kipigo ambacho sijawahi kupigwa. Yaani nilivyotoka hapo kichwa chote hakifanyi kazi. Nilianguka sijui, naona ni majirani walinileta hapa hospitali. Nikaamua tu wakupigia simu wakuambia kwamba mimi niko hospitali kama mama yako, uje unione. Alafu unasema nini? Rosie, mimi ni mama yako. Ninapokuwa nakwambia kitu chochote inabidi ukae na unisikilize. Kama unaungana na hao adui zangu, wewe ungana nao, lakini hakuna mahali utafika wewe na dada yako. Nimewaambia, yani na hasira ambayo niko nayo naweza nikameza mtu sasa hivi. Haiwezekani anipige kama mtoto mdogo. Mtoto ana makofi yanauma, hayo makofi. Hey,